Na niwaombe sana ndugu zangu wa jimbo la Ubungo, kwanza niwatangazie kwamba hii kazi bado naitaka na bado nipo sana. Kwa hiyo najua tupo wengi na wengine wameshaanza na kupita na nimeletewa na mashtaka. Watu wanapita pita kadhaa. Kupita pita, wacha watu wapite. Na wametoa na hiki. Sasa viongozi wangu wa CCM hawa, kama kuna mtu amekuja na hela, huyo anayetoa ananisaidia. Watu wapokee fedha. Ni msaada mkubwa kwangu kama mbunge. Mtu anayekuja hapa kutoa hela kwa wanachama wetu na viongozi wetu, hizo zipokeni bwana, wananisaidia sana. Lakini mimi bado nipo. CCM oye! Kwa hiyo nilikuwa ni ujumbe ambao nitaka niuwepe kwa ajili ya uchaguzi ujao. Jambo la pili kwa ndugu zetu mabalozi ni kukumbushana. Nilizunguka na nyie, nilipita Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa na ziara mwezi wa 4 mwaka huu. Na katika ziara yangu kwenye kila kata nilikuwa nakutana na mabalozi. Na ujumbe wangu kwao, kila mtu katika chama hiki ni muhimu. Kuanzia mwenyekiti wetu wa taifa mpaka wenye viti wetu wa mashina, kwa maana ile uongozi. Na kila mtu anakisababisha Chama cha Mapinduzi ushindi kwa nafasi yake. Lakini hakuna shaka inapokuja uchaguzi wa nchi hii, siri kubwa sana ya ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wenye viti wa mashina na wajumbe wao. Kweli sio kweli? Kwa sababu mwenyekiti, sisi tutapiga mikutano ya hadhara, tutaenda huku na huku, lakini hatimaye hawa ndugu zetu ndio wanaobeba dhamana ya CCM katika makazi wanayokaa. Hawa ndugu zetu, sisi tukishamaliza mikutano ya hadhara wakati wa kampeni, wao na makatibu wetu wa kata na makatibu wa matawi wanaanza kupita nyumba. Hodi hodi, anatoka pale na godoro kijani, anaambia hey, mmerudi tena, sitaki hata kuwaona. Kweli sio kweli? Anaanza kuwaimbisha nyimbo. Subiri kidogo, wala hujui nimefuata nini hapa. Naomba kidogo tusikilizane. Anasema huyo mbunge wenu sitaki hata kumuona, sijawahi kumuona hapa. Mimi sijaja kwa ajili ya mbunge, nimekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi? Anasema hiki chama chenu nimekichoka, lakini mimi ule mbunge wenu nampenda, na mimi nimekuja kwa ajili ya mbunge huyo huyo. Hawa wana siri kubwa ya ushindi wa chama cha Vide. Hawa ndo wabeba matusi ya CCM, ndio wabeba matusi ya wagombea. Kama mbunge hajawahi kuonekana katika eneo husika, hawa ndio wanaotutetea. Wala hajui maskini, ataanza kusema unajua mbunge wetu ni waziri, juzi alikuwa China, juzi alikuwa Israeli, yupo busy maskini, hajui hata niko wapi. Lakini anatunga sababu za kuhalalisha kwa nini mbunge hajaonekana. Wapigeni makofi wengi sana. Sasa katika kampeni zetu za mwaka 2020, Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya jambo lililojitokeza katika zile kampeni, na walilalamika sana hawa, kwanza wenye viti wangapi wa mashina walikuwa ni wenye viti wa mashina mwaka 2020 wakati tunafanya kampeni? Wangapi walikuwepo? Wengi. Tukumbe wengi mlirudi. Nye wenzangu wajanja mlirudi wengi kumbe. Hebu na mimi mwaka kesho mnirudishe sasa. Kumbe nyie mlirudi bwana. Sasa moja ya malalamiko yenu ilikuwa ni kwamba wenye viti wa mashina, mabalozi wetu, huwa baada ya uchaguzi huwa wanafanya nini? Wanaachwa mpaka uchaguzi mwingine. Si ndio mlisema hivyo?
Na mimi nikasema, nikalichukua hilo, nikasema tutakuwa tofauti, kwa sababu niliona mlivyohangaika. Nakumbuka sana kata ya Kimara, nilikuwa natembea sana na katibu wa kata ya Kimara. Kata ya Kimara ni kama kata nyingi sana za jimbo la Kibamba, ina mabonde na milima. Kwa hiyo katibu huyu nilizunguka naye sana kata ya Kimara, na alikuwa saa 5 6 usiku ananipigia simu, mgombea, kuna shida namba fulani, njoo. Ukiwa mgombea huna namna, inabidi uwe na adabu, unaaga, unakimbia. Wananipeleka ndani na kutana kule na wakazi pale, wasema tunataka tukuone tu, kwa sababu huyu balozi alisema utafika, tunataka tuone kweli utafika. Basi madam umefika, kazi imeisha. Mabalozi hao Mungu awabariki sana. Lakini pia lazima nikiri viongozi wetu wa kata na viongozi wa matawi wanawajua sana na wanajua jinsi ambavyo mnafanya kazi, na mara zote wanawasemea kwenye vikao vyetu, na wananikumbusha, mbunge, jitahidi kukutana na mabalozi mara zote. Kila nikienda kero gani, mbunge unafanya vizuri, lakini tunakuomba sana utenge muda ukutane na mabalozi. Kweli sio kweli, viongozi wangu wa Sasa nimetekeleza ahadi yenu, simnipigie makofi, nimewaleta hawa hapa. Kwa viongozi wetu wa kata na matawi wanafanya kazi nzuri sana, na kwa kweli mara zote wanawasemeni nyinyi, tuwakumbuke. Lakini wakati ule wa kampeni mlilalamika pia kwamba kwa kweli mabalozi hatuna namna yoyote. Wenzetu angalau kuwa mnaonaona, lakini sisi hatuonwi kabisa. Kweli au sio kweli? Hatuonwi kwa namna yoyote ile. Kuna balozi mmoja akaniambia, mimi tangu nizaliwe sijawahi kunywa soda ya mbunge. Nikamwambia usije kunywa soda ya mbunge kwa sababu miaka 10 iliyopita jimbo hili mbunge hakuwa wa CCM, kweli ungekunywa soda yake. Ndio nikamwambia hebu nichague mimi utakunywa soda ya mbunge lazima. Sasa wangapi wameshakunywa soda ya mbunge hapa? Mabalozi wangapi wamekunywa?